Wanaanza kugombana wao. Hao
Kwaya kutoka Makongorosi, karibu muimbe katika beti mbili kutoka Makongorosi.
Ah ah.
Vijana A Makongorosi, A Kwaya.
Kwake Bwana.
Hapo mchuchumaa ili wa nyuma aone. Pembeni hapo mchuchumaa.
Anataka mapenzi yake yatimilizwe. Mapenzi yako yote yanyamaze kimya. Mbele zako tunakuja kwa maombi, tunaomba kwako Mungu, maana hatuwezi, hatuwezi Baba, hatuwezi pasipo wewe, maana hawawezi, hawawezi Baba, hawawezi.
Asante sana vijana wetu kwa wimbo mzuri wenye maudhui safi kabisa. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe na Mungu, na hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Amen. Mchungaji Robert Yondani Pangani, unaukubali na kukiri uchaguzi na uteuzi uliofanywa na ndugu zako wewe uwe askofu? Unathibitisha kwamba huu ni wito wako, nawe unajitoa kwa moyo wako wote kutumikia na kutumiwa katika kanisa la Kristo katika huduma hiyo.
Ndiyo, nakubali na kukiri uchaguzi na uteuzi huo na kuthibitisha wito wangu, na Bwana anisaidie kutimiza hayo yote.
Unakubali maandiko matakatifu na zaidi ya hayo neno la uzima Yaani Yesu Kristo mwenyewe Bwana wetu, kwamba ndiye amfunuaye kweli Mungu na mapenzi yake kwa wanadamu?
Ndiyo, nakubali.
Je, unaahidi kwamba itakuwa shabaha yako daima na nia yako siku zote kuufuata ufunuo huu kuwa ndicho kiini cha uongozi na mafundisho yako katika kanisa?
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu naahidi hivyo.
Askofu mteule Robert Yondani Pangani, unasimama mbele za Mungu na mbele za watu hawa ili uwekwe wakfu kwa huduma takatifu ya uaskofu ambayo Mungu amekuita sasa. Usikie maneno ya Mungu yanavyosema na kufundisha kuhusu huduma hii takatifu katika kanisa la Mungu. Usikilize somo la kwanza.
Kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, nimtume nani, naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi.
Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya.
Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kusimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo, wala si kama wajifanyavyo mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi. Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtapokea taji ya utukufu ile isiyokauka. Amen.
Jituzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilonunua kwa damu yake mwenyewe.
Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu yupo pamoja nawe kila uendako. Amen.
Askofu mteule Robert Yondani Pangani, ujumbe huu uwe kanuni ya mwenendo wako. Maneno haya yakukumbushe wajibu wako ili huduma takatifu unayokabidhiwa leo iwe yenye baraka kwako na unaowaongoza. Sasa ukiri imani ya mitume mbele za Mungu na mbele za washirika hawa.
Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka mahali pa wafu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kwa hukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu lililopo popote, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuka kwa mwili na uzima wa milele. Amen.
Askofu mteule Mchungaji Robert Yondani Pangani, Mwenyezi Mungu akujalie mambo yale uliyoyakusudia moyoni mwako ili uweze kuyatenda kwa kuliongoza vema kanisa lake, kutangaza wokovu kwa watu wake na kuliletea ufalme wake kwa utukufu wa jina lake. Amen. Mwenyezi Mungu Baba mwenye rehema nyingi, twakushukuru kwamba kwa wema wako usio na mwisho umemtoa mwana wako pekee mpendwa Yesu Kristo awe mwokozi wetu na chanzo cha wokovu wa milele, ambaye baada ya kukamilisha ukombozi wetu kwa kifo chake akapaa juu mbinguni, akawapa wanadamu vipawa vyake kwa wingi, naye alitoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na waalimu, kwa kusudi la kutayarisha na kulikamilisha kanisa lake. Twakuomba umjalie mtumishi wako huyu Mchungaji Robert Yondani Pangani neema hiyo itakayomwezesha daima kuwa tayari kueneza popote injili yako, habari njema ya upatanisho na wewe, ili kwamba akiwa mtumishi mwenye busara mwaminifu awapatie watu wa nyumba yako fungu lao kwa wakati ufaao, naye mwenyewe apate kuingizwa katika furaha ya milele katika Yesu Kristo Bwana wetu, yeye aishiye na kutawala pamoja na wewe na Roho Mtakatifu, Mungu mmoja, pasipo mwisho, milele na milele. Amen. Kwa sababu watu wamesimama muda mrefu, hatutakuwa na wimbo, tutaendelea. Sasa niombe askofu mteule upige magoti pamoja na mke wako. Mchungaji Robert Yondani Pangani, leo hii Jumapili baada ya Pentekosti tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2024, mwaka wa Bwana, twakuwekea mikono kukubariki na kukuwekea wakfu uwe askofu katika kanisa la Mungu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Yesu. Amen. Tukiwa tungali tumesimama, tushirikiane ule wimbo Amen, haleluya. Amen, haleluya. Haleluya. E Mungu Baba yetu, uyasikilize maombi yetu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Naomba tukae.
Baba Askofu mpendwa wetu Mhashamu Robert Yondani Pangani. Vigelegele kama tunapiga, tupige vigelegele tu. Ni furaha. Brass Band, Master Voice, pembeni wakati anakuja mkono ushirikiano Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, mtu makini mpendwa wetu Daktari Dotto Mashaka Biteko anapokea baraka pia pale. Baba Askofu Pangani anamwambia chapa kazi naibu waziri. Anakwenda rais wa mabunge duniani na spika wa bunge letu
Na mbunge wa jimbo letu la Mbeya, vigelegele vya kutosha. Na mkuu wa mkoa wetu wa Mbeya, mpendwa wetu Juma Zuberi Homera anaambia ushirikiano upo. Mwenyekiti wa CCM pia anasogea pale, Comrade Mwamlingi. Naam, katibu mkuu anasema tuko pamoja. Profesa Mwansoko pia anamshika mkono, anamwambia tutashirikiana kazi hii, chapa kazi baba askofu.
Niombe kiti kimoja kiletwe hapa kwa ajili ya mama.
Naam, naomba kamati tuchangamke pamoja, tulete kiti kiende pale. Ndio mwakilishi. Wewe Mheshimiwa Daktari Biteko, ndio utaratibu wa hicho kiti. Na wewe ni muumini mzuri, unafahamu ni kiti cha kiaskofu hicho, kama anachokalia Dr. Tulia pale bungeni.
Baada ya mgeni rasmi katika ibada hii, tunaye mwakilishi wa mtendaji mkuu wa kanisa la Moravian duniani. Na mara hawa, naomba mwakilishi wa mtendaji mkuu wa kanisa la Moravian duniani uende ukampe mkono Baba Mchungaji Simayo, mwenyekiti kutoka jimbo la Rukwa. Na baada ya mtendaji watafuata wajumbe wa halmashauri kuu ya jimbo hili. Tunapoenda tunaomba pia mama wenye viti wa majimbo mliopo, tuseme kamati za utendaji kutoka kila jimbo, akina mama mliopo, muongozane na halmashauri kuu ya jimbo. Wakati huo huo, makamu wa mwenyekiti, muandae kitabu kitakachotiwa sahihi na maaskofu waliomwekea mkono.
Tuna vigelegele wakati baba Mhashamu Mpanzu, makamu askofu kiongozi, anamkabidhi cheti na makabidhiano.
Kwa niaba ya Kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Kusini Magharibi, na kwa niaba ya halmashauri na kwa niaba ya Umoja wa Ndugu Unitas Fratrum duniani, na kwa niaba ya katiba ya Kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Kusini Magharibi na ile Umoja wa Ndugu Church Order of the Unitas Fratrum, nami nikiwa mbele za Mungu Na mbele ya washirika hawa napokea hudumu katika ofisi hii ya askofu na kuomba Mungu anisaidie ili kwa hekima, upole na unyenyekevu niweze kuliongoza kundi hili la Bwana kwa upendo na utulivu, ili kwa uweza na nguvu zake Bwana wetu Yesu Kristo niweze kutimiza wajibu huu na kuwa askofu bila kusahau utakatifu wa huduma hii, ili neno lake liweze kuenea ulimwenguni pote, watu wote walisikie na kuokolewa nalo. Kwa niaba ya sisi nduguzo wote katika Kristo, tunakuombea wewe binafsi pamoja na familia yako na Wakristo wote unaowaongoza jimboni mwako maisha mema katika Bwana, kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Sasa ninawakaribisha katibu mkuu wa jimbo hili Mwakilasa na katibu mkuu wa kanisa la Moravian Tanzania muweze kufanya utambulisho. Naomba mkae.
Mama Samia oye! Asante sana, anakuja kupokea. Hongera sana Mheshimiwa Biteko kupewa jukumu la kumwakilisha. Hiyo tuzo maalum anaionyesha safi kabisa. Jamani, makofi mengi ya kutosha. Sasa kwa itifaki, katibu mkuu asiondoke, anabaki hapo hapo
Naomba sasa baba upokee tuzo ya kwako.
ya kwako. Sasa
Tunaona umeme unawaka.
umeme unawaka, kazi inaenda.
Umeme unawaka. Kazi inaenda.
Ehe.
Tunaomba upokee tuzo hii kwa heshima ya kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini Magharibi.
Makofi jamani mengi sana. Tunapokea tuzo maalum ya utumishi uliotukuka. Mungu akutunze naibu waziri mkuu. Kanisa linasema chapa kazi.
Asante sana, asante sana.
Asante.
Basi pia tumkaribishe mama wa viwango.
Ehe.
Tunakukaribisha uchukue tuzo maalum ya kazi njema iliyotukuka katika mkoa wetu wa Mbeya.
Utumishi uliotukuka. Na sio Mbeya tu, katibu mkuu anavuka anakwenda mikoa mbalimbali kuhakikisha watu wanaondoa huzuni zao, wanafurahi. Huyu ni mama wa kazi, spika wetu wa bunge, rais wa mabunge duniani.
Asante sana.
Hata Kiswahili kitakuwa kimeanza kupotea kwa sababu juzi alikuwa Konani Nairobi. Ehe. Anapokea tuzo yake bora kabisa maalum. Asante sana askofu kiongozi anamkabidhi. Asante jamani, makofi mengi.
Nyota iliyowaka, nyota inayotakata.
Asante sana, mpigeni makofi mbunge wetu, spika wa bunge na rais wa mabunge yote duniani. Huwezi amini, Comrade Omera hajalala na wiki tatu, shughuli zinawaka kila leo. Mbeya ipoi huyo, pigeni makofi jamani. Ushirikiano wako ni mkubwa kwa kanisa na kanisa linatambua kazi yako. Anasema kweli hii haipo.
Hiyo haipo.
Safi sana jamani, makofi mengi. Safi sana
Utakupa ina cover yake nzuri kabisa. Hiyo size yako. Sawa kabisa. Yeah.
jamani, makofi mengi sana. Kweli anasema hii ni saizi yake.
Nasi tunapenda kutoa zawadi hii ndogo kwa askofu wetu Mchungaji Robert Yonda Pangani. Ipo katika bahasha hii, ipo hapa. Asanteni sana.
Makofi jamani, makofi mengi sana. Tuongeze makofi jamani, tuongeze makofi. Asante
Tuendelee kuwa watulivu, tutulie mpaka tuisikilize hotuba ya mgeni wetu rasmi.
Dear Brother Robert Pangani, dear Sister Bahati and the children Demetria, Amani, Aruni, and Placida and the wider family.
Mpendwa Baba Askofu Robert Pangani pamoja na Mchungaji Bahati na familia, amewataja majina ya watoto.
Sauti yake iko chini sana.
Dear distinguished guests, dear sisters and brothers.
Wageni rasmi, ndugu na dada.
4 5 ngoja 4 4 4 5 52 54 0 4. Basi nitamtafuta hiyo nani.
Wewe nenda wapi wewe?
Sasa kazi imeshaisha.
Ndio anatoka hapo.
Wewe ulikuja kuweka juu kabisa huku bwana.
Eh?
Umeweka emblem juu kabisa.
Mwana Sinjali.
Pita, ajiandae tuondoke wote. Tushamaliza. Naomba tuingie kwenye
Sawa sawa.